Tufungue Biblia zetu. Wakina nani wamekuja na Biblia? Nyosha mkono, sio Biblia, nyosha mkono. Ehe, sasa niwashauri kitu kingine ambacho kitawasaidia katika maisha yenu ya kila siku. Ziko Biblia za kwenye simu, achana nazo. Kanisani, achana nazo. Hazina upako kabisa. Chukua Biblia yako ya simu na chukua na hii Biblia ya kawaida, soma huku na huku, afu utasikia huku kuna uzito, huku hamna kitu. Na kuibia siri. Unaweza ukaisoma mazingira ambayo ni magumu, hujatembea na Biblia sawa. Lakini kama unayo kanisani, usipende kutumia ya simu, haina nguvu ile Biblia. Lakini ukisoma hii unasikia. Uje ulinganishe siku moja, unasoma hapa, unasoma na kwenye simu, hapo utasikia wapi pazito. Na waibia siri hiyo, shetani asiwaibie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Nabii Isaya. Leo ni Pasaka leo. Nabii Isaya 53. Isaya 53. Baraka usharuhusu kule. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mathayo sura ya mwisho, sura ya 28. Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, watangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha kuambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini, na kwa hofu na furaha nyingi wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Baba, katika Kristo tunakubariki kwa ajili ya neno hili ambalo umeliweka mbele zetu mchana wa leo. Tunaomba neema na uwezo wa nguvu zako Bwana vikadhihirishwe kupitia neno hili katika Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Kwa kupigwa kwake tumepona. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Hatuumwi tena, hatuendi na magonjwa tena. Kwa kupigwa kwake mijeredi, alipigwa mijeredi 39. Magonjwa yote alimalizikia pale. Hakuna ugonjwa ambao unaweza kusimama mbele ya Kristo. Kristo anaweza kuwa kile unataka. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Precious. Precious. Precious.
Fire!
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Tunao ujasiri. Hatutesi tena. Mtumishi wa Mungu Ijumaa akasema tulikuwa tunafanywa vigoda vya wachawi, tena hatufanywi vigoda vya wachawi. Na badala yake sisi tunawakanyaga, na kwa jina la Yesu tunamsiwa kilanga.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunamsiwa kilanga. Leo uondoke uko vizuri. Kama hujajaa nguvu, leo ndio siku ya kujaa nguvu. Sema upako.
Upako.
Upako wa Roho Mtakatifu.
Upako wa Roho Mtakatifu.
Wasikudanganye kwamba mafuta ya upako, upako ni nguvu ya Mungu kukaa ndani yako. Ile kila unachokitia mkono, Roho Mtakatifu amekufunika. Kila unachotia mkono, Roho Mtakatifu amekufunika. Upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Kristo ukiwa juu yako, hata yule mchawi jirani yako akikuona atabadilisha njia. Asipobadilisha njia atakuita mchawi wewe, kwa sababu ameona unayo nguvu iliyo kubwa kuliko aliyo nayo. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tulikuwa hatufai, hatustahili. Tulikuwa hatustahili kwa jambo lolote. Maana Adamu kwa kukosa, sisi wote tuliohesabika tu dhambi, tunastahili kutupwa jehanamu ya moto wote. Lakini Mungu akatazama akasema, hamna shida shetani, unatafuta sababu ya kumshtaki.
Watumishi wa Mungu walioko Precious, dawa yao ipo ya kuwanusuru, kuwatoa katika lile ziwa la moto. Akamtoa mwanae Yesu Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amefufuka. Yesu Kristo sio marehemu. Yesu Kristo yu hai, sema amen.
Amen.
Yesu Kristo yu hai, sio hayati.
Amen.
Tunahubiri injili ya Kristo aliye hai. Mama, piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Tuna ujasiri. Yuda Iskariote alijidanganya, akajilisha upepo, akaingiwa na yule adui. Biblia inasema aliingiwa na yule pepo shetani, akawa mpinga Kristo. Alikuwa yuko vizuri, alikuwa mwanafunzi, lakini ile roho ya shetani ilivyoingia akawa mtu mwingine. Sasa wale wakuhani wa masinagogi walikuwa wanatafuta namna ya kumuua Yesu, walimkosa. Walitega na kutega wapi? Walitega kwa nini unaponya siku ya Sabato? Ilikuwa sio kesi, aliwajibu. Lakini Yuda akaingiwa na shetani. Alivyoingiwa na shetani, akasema, hamwezi, mimi namjua huyu ni Mungu, nipeni posho niwaonyeshe jinsi ya kumsaliti. Adui yako ni yule wa nyumbani mwako. Adui yako ni yule wa nyumbani mwako. Adui yako hatoki mbali, ni yule anayekufahamu. Nakwambia asubuhi ya leo, adui zako watashushwa katika vilindi vya kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Upako wa Yesu Kristo uwe juu yako.
Amen.
Yuda akapokea vipande 30 vya pesa ili aweze kumsaliti Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Yuda, Biblia inasema kwa sababu alikuwa akienda na Yesu kuomba kila mahali, kila vichochoro, Yuda alikuwa anaenda na Yesu. Akawaambia, mimi ninafahamu alipo saa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakasema okay, tupeleke mzee, maana ushakula hela yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali kudanganyika na shetani kwa vitu vidogo vidogo. Usimuuze Yesu kwa vitu vidogo vidogo. Usimuuze Yesu kwa kitu kidogo ambacho hakifai. Usiuze utu wako kwa shetani. Bwana asifiwe. Siku hiyo Yesu amepanda mlima wa Mizeituni, Getsemane, ameenda kuomba na wanafunzi wake. Naye Yuda sijui alikuwa ameenda kusurura. Usikubali kupotea potea muda wa ibada ya kanisani. Ukikaa nje ya ibada, shetani anakupa kazi. Ukikosa kazi, shetani anakupa kazi. Sema amen.
Amen.
Precious.
Fire.
Sijawasikia. Yuko wapi? Safi hiyo. Niwasikie leo. Tunataka tumtwange shetani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu yuko na wanafunzi Getsemane anaomba, naye Yuda ameenda kuoa mjini, amekaa vikao na watu wasiostahili. Biblia inasema katika Zaburi, heri mtu yule asiyepoketi mabarazani pa wenye mizaha, wala kusimama njiani pa wasio na haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kana watakatifu. Sasa Yuda wenzie wanaomba, kina Petro wako na Yesu na Yohana wanaomba. Yesu Kristo amefika mahali anaomba mpaka jasho la damu, ameubeba msalaba, amebeba huzuni na masikitiko yetu. Alikuwa amelia kwa sababu ya dhambi zako wewe uliyokuwa stahili, lakini akaumia, akaumwa, akalia machozi ya damu ili kusudi alikuwa anabeba zile dhambi na makosa yako na magonjwa yako. Ndiyo maana leo ukiugua tunasema kwa jina la Yesu yalikwisha. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati anaomba akamwendea Petro. Petro aliona wamelala, akawauliza hamjaomba? Maana yeye alikuwa anajua yanayokuja mbele. Akamwambia hamjaomba hata kidogo, maana wao usingizi ulikuwa umewakamata. Lakini akarudi tena kuomba, maana wanafunzi wale usingizi ulikuwa umekamata macho yao. Akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini Bwana hakipaswa kuepukika, kwa sababu ilikuwa lazima amkomboe yule pale. Ilikuwa ni lazima mkomboe yule. Ilikuwa ni lazima kukomboe mama pale. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni lazima tukomboe. Walipofika kwa Yesu, wamefika, Yuda akawaambia wale jamaa ameleta, nikifika pale nitawaonesha ishara, nitakayembusu huyo huyo kamateni ndiye, ili kama mshahara kake akatendee kazi. Yesu akawauliza, ninyi mnamtafuta nani? Wakajibu, tunamtafuta Yesu Mnazareti, tumekuja kumkamata. Ile Yesu akawajibu akawaambia, ni mimi hapa, nikamateni. Wakarudi kifurifuri, wakaanguka chini pa. Nao asubuhi ya leo adui zako wakiona cha moto katika jina la Yesu, wanaokutesa kwenye biashara yako wakiona kwa jina la Yesu, wanaoiroga afya yako washindwe katika jina la Yesu, wanaokutesa katika ofisi yako Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wakemee.
Amen. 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 Amen.
Afya yako ibarikiwe.
Amen.
Uzima wa roho ingie ndani mwako.
Amen.
Baraka zako zikakujilie maradufu.
Amen.
Na yule adui aharibuye akashindwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakaanguka chini, bado hawana akili. Mwana mwenye dhambi amepofushwa, akili hana. Mwenye dhambi kama huna Yesu, akili hazimo. Hata kujua hii hapa ni namna gani, hawakujua. Wao wamekazana tu, wakainuka, wakakunguta mavumbi, wakarudi tena kuuliza. Akawauliza, mnamuuliza nani? Na wauliza nyie. Sasa mara ya kwanza amewajibu, wameanguka. Vile hawana akili, wakarudia tena, tunamtafuta Yesu Mnazareti. Yesu akasema sawa. Yuda akaja akambusu. Ndipo wale wanafunzi wa Yesu Kristo akina Petro waliokuwa wakimpenda Yesu, alishawaambia huko nyuma, Petro, mtanikimbia, nawaambia usiku wa leo mtanitoroka nyie, hamtaenda na mimi. Petro na kiherehere chake na kwa kujitapa kwake na mtu aliyependa kukaa mbele akasema, Yesu, mimi niko tayari hata kufa na wewe. Lakini walipofika pale, Petro akawa kwanza kutimua mvumbi, akakimbia mbio ili ajiponye nafsi yake. Yesu akakamatwa. Alivyokamatwa Yesu, Petro naye na hasira zake akachukua, bwana hawezi kukamata hivi hivi, hebu ngoja tukuoneshe, tunazo panga mbili hapa, tukusaidie kuwakamata wa jamaa. Petro akafyeka sikio la kijana wa kuhani. Sasa Yesu akawafanyia muujiza mmoja pale pale, wale waliotoka kwa kuhani bado akili zao hazimo. Lile sikio akalichukua akalirudisha, ile kulirudisha jamaa bado akili hazimo. Sasa Petro akamwambia Mungu, Yesu akamwambia rudisha hilo panga, maana hapa mimi naweza kujitetea, lakini yaache tu yatimie. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Usijitetee, mwache Yesu akutetee. Usijipiganie, utamkosea Mungu. Wacha akupiganie, wacha akupiganie, wacha kushindie, wacha kushindie. Usipigane mwenyewe. Mwimbaji mwenzenu akasema, mimi sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Sema amen. Sema amen. Precious, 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 precious. Yes. Sasa acha Yesu akupiganie mchana wa leo. Adui zako watashangaa. Uwe na hakika baada ya Pasaka hii wakamkamata, walivyomkamata wakampeleka. Naye Petro hakuacha bado, maana alimpenda Yesu, lakini mashaka yalikuwepo. Hadi Petro akaenda nyuma nyuma, wakitokomea anatokezea, anachungulia vipi wamezama, wakizama anatokezea, anafuatilia aone mpaka mwisho wake. Tena alikuwepo kijana mmoja alifuata nyuma nyuma, naye akakamata shati akasema, aka huko mimi siendi, maana mimi si mmoja wao. Akazirarua nguo zake akakimbia yuchi ajinusuru. Lakini Petro akajipa moyo akasema, Bwana wangu ameondolewa. Akafuata nyuma nyuma mpaka kwenye behewa lile kwa kuhani mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote Yesu alikuwa anatutafuta sisi tuwe vitu vingine, tuwe watu wengine. Ile kujibu pile wakampiga makonde pa, ili kusudi alinyamaza kimya, ili tuwe na ujasiri tena. Sema tena tena, tutamuona kwa uso wake.
Tena. Tena. Yeah.
Unayo nafasi ya kumuuliza Yesu, hebu tuone, na uwe kama Tomaso ambaye tuone bwana, tulisoma kwenye Biblia, kumbe ni kweli bwana, kuna alama za misumari. Bwana asifiwe. Muombe Mungu kukutana naye Yesu. Muombe Mungu siku ile ufike. Muombe Mungu siku ile ufike katika mji ule. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiishie duniani hapa. Baada ya Yesu kupigwa makonde, wengine walimtemea mate, wakamdhihaki. Hebu tabiri wewe si Mungu mkuu. Hebu tabiri tuambie nani amekupiga. Alikuwa na uwezo wa kujua ni nani anayempiga na atakayempiga, lakini alinyamaza kimya. Naye Yuda alipoona hayo yanayoendelea, wakasema kumbe ni kweli, serious kabisa. Yesu anaanza kumsulubisha. Kumbe akakumbuka, okay, aliniambia kuna mtu mmoja ataniuza. Sasa pale Yuda ndo akaanza kukumbuka, akili zikarudi. Nafikiri shetani alikuwa ameanza kumtoka Yesu. Shetani adui, shetani alikuwa amemtoka Yuda. Yuda akili zikarudi. Akarudia wale makuhani, akamwambia wazee, nimefanya kosa bwana kumuuza mtu asiye na hatia. Hebu chukueni hela zenu hapa. Mimi niliweza kujisafisha, lakini hapana. Haikumfaa kitu. Wale wale ambao walimpa pesa wakamwambia hizo pesa hazituhusu tena. Hiyo imekuwa kwako. Uliyofanya umeyafanya. Hiyo hatia unayo wewe Yuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Baba Hatachukua uovu wa mwanae, wala mwana hatachukua uovu wa babaye. Bwana asifiwe. Aliyeokoka ndani ya Kristo habebi laana ya baba yake. Aliye ndani ya Kristo habebi laana ya mwanae. Uovu wake mwenye uovu utakuwa nani? Hamna hakika nyewe watu. Uovu wake mwenye uovu utakuwa wapi? Utakuwa juu yake mwenyewe. Asije kudanganya mtu kwamba kuna roho ya mjomba inanifuatilia, roho ya shangazi inanifuatilia, roho ya binamu hii inakufuatilia, kwamba bibi yako amekuja anakutafuta usiku wa leo. Hapana. Uovu wake mwenye uovu unakuwa juu yako. Ukishakuwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe gani? Kiumbe kipya, ya kale yameisha. Babu yako hakufuatilii, binamu yako hakufuatilii, babu yako na mjomba hawakufuatilii. Uko huru katika jina la Yesu. Ile dhambi Yuda ikamtesa, akaenda akajinyonga kwa sababu ameshafanya kuyafanya, akaenda akajinyonga. Wakamuuliza tena, yule mzee akamuuliza tena, alivyokuwa hana akili yule kuhani, akasema nakuapisha kwa Mungu aliye hai, niambie wewe ndio Kristo. Akili zimeondolewa. Anamwapisha eti kwa Mungu, eti Yesu niambie wewe ndio Kristo. Akanyamaza. Ikawa ajibu. Usiku ule alipitia mengi Yesu Kristo kwa ajili yetu. Usiku wa Alhamisi. Bwana asifiwe. Asubuhi kumepambazuka wewe. Siku ya Ijumaa wakampeleka kwa Pilato. Kwa Pilato kufika, wanatafuta ili namna ya kummaliza Yesu, wamzike, wamuondoshe kabisa. Mke wake naye na Pilato, Mungu kumbe alimtokea usiku. Wanatua tu pale ti wamefika. Mke wake akamkimbilia Pilato akamwambia, "Ise, huyu mtu amemleta kwako. Huyu mtu amemleta kwako, siwe na neno juu yake. Maana usiku wa leo nimekutana na mazonge, maluweluwe makubwa. Huyu mtu achana naye, sio mtu wa kawaida kabisa." Bwana Yesu, Bwana asifiwe. Na yeye Herode Pilato kusikia hayo maneno hakufanya jinsi, akawauliza, mnasemaje nyewe watu? Mmemleta kwangu, anakosa gani huyu mtu? Wakasema ushuhuda mwingi mwingi wa uongo. Alijisema kwamba atavunja hekalu ndani ya siku 3 atalijenga. Tena akajisema yeye ataenda kuketi kiti cha Mungu leo usiku. Akajisema yeye ni mfalme wa falme. Ushuhuda ukaona pishana. Bwana asifiwe. Akawa anatutafuta sisi. Akawa anatutafuta sisi. Basi pale Pilato akasema, mbona haya mnayosema, mbona kama huyu mtu astahili kufa kabisa huyu. Pilato akamwambia, yeye huyu auawe, afe, afe, afe. Afe, huyu mtu astahili kuishi. Pilato akawauliza, kwani amefanya jambo gani baya ambalo anastahili kufa? Halikuonekana jambo lolote. Halikuonekana jambo lolote. Basi ilikuwa siku ya sikukuu ya Pasaka. Lazima wafunguliwe mtu mmoja awekwe huru, mwingine auawe. Ndipo akawauliza, sasa nyie mmemleta kwangu mimi nimsulubishe, lakini mimi sioni hatia juu yake na siwezi kumsulubisha. Siwezi kumsulubisha mtu asiye na hatia. Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa kwako leo. Ndivyo itakavyokuwa kwako mama. Wale adui zako watakaoenda kwa sangoma watatafuta kwenye kioo vyao, wanakutafuta wakumalize, hawatakuona. Maana yule mganga wa kienyeji mwenyewe utatiwa ndani ya chungu, hautaonekana kwa sababu naye ni mkuu, kwa sababu hatuonekani kwenye darubini za kipepo, maana tuliye naye ni Kristo. Hatuna hatia mbele ya wakuu wa giza hili, nasi tuna ujasiri wa kujitetea mbele ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Precious.
Fire.
Precious.
Fire.
Yes. Wakasema okay, sasa tunamfanyaje? Pilato akasema niwafungulie huyu mfalme wa Wayahudi au nimfungulie Baraba? Wakasema huyo muondoshe, tumfungue Baraba, mweke huru katika jina la Yesu. Bwana atutie nguvu katika haya maamuzi yetu ya kila siku. Bwana atupe nguvu ya kushinda katika maamuzi yetu ya kila siku. Tusikose katika kunena na hata kufikiri na kuamua. Vile unavyoamua ndio matokeo yako kesho. Ukiamua vibaya umekwisha. Kama Pilato angeendelea kuwa na moyo mgumu, maana mke wake alikuwa ashampa taarifa, ukifanya lolote juu ya mtu huyu mwenye haki umeisha. Naye Pilato akajihami, akawauliza, sasa nimfanyeje huyu mfalme wenu? Jamaa wakasema usimuite mfalme wetu, sisi hatuna mfalme wa namna hiyo, sisi tunaye kuhani wetu Herode. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana kutie nguvu mchana wa leo.
Amen, amen.
Uwe na ujasiri wa kumshinda shetani anapokuja mbele zako. Katika jina lipitalo majina yote lenye nguvu na mamlaka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wakamchukua Wakamchapa fimbo Yesu mijeledi 39, na ile mijeledi ilikuwa kwa ajili ya kuchukua udhaifu wetu, magonjwa, mateso. Ndio maana nimekuambia asubuhi ya leo, kama yupo ambaye anaumwa ameonekana mmoja, leo hatuondoki hapa mpaka tumesikia ushuhuda kwamba amepona. Wakampeleka Golgotha kwenda kupata mateso zaidi. Walipofika kule wakamsulubisha, wakampiga mijeledi, wakamgongea misumari, wakamweka juu ya mti. Naye Pilato hakubaki nyuma, licha ya kumaliza hukumu yake, akafuata kwa nyuma, alifuata kwa nyuma, ameshika ubao wake ameshauandika, alifuata nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Precious.
Fire.
Precious.
Fire.
Pilato akafuata nyuma, ameficha ubao, akaenda nyuma, naye ametulia, naona wale majeshi majemedali wanachokifanya kwa Yesu, maana alijua anamhukumu pasipo kosa. Sasa wamemaliza kumhukumu, wamemweka juu ya msalaba, naye kwa sababu ndiye aliyekuwa akihukumu, naye ndiye aliyekuwa jaji, na amemaliza shughuli yenu imeisha. Akaona shughuli yao imeisha, mmemaliza yeye, na yeye akaja na shughuli yake ya pili, akaweka kibao kimeandikwa mfalme wa Wayahudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme wa Wayahudi, hiyo haipingiki. Yeye ndiye mfalme wa falme, hakuna mfalme mwingine. Wale jamaa hawajaridhika, akili zao zimebunguliwa, hazimo kabisa. Wakasema hicho kibao kitoe, sio mfalme wa Wayahudi. Andika hivi, huyu aliyesema, aliyejiita mfalme wa Wayahudi sio mfalme wa Wayahudi. Pilato akawaambia, ninatia ujasiri na Pilato, ninatia ujasiri na Pilato. Pilato akawaambia, niliyoandika nimeandika, haifutiki. Ni mfalme, ni mfalme. Piga makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi tu, piga Yesu makofi tu.
Amen. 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 Amen.
Ndiye mfalme, ndiye amekupa kufa asubuhi ya leo, ndiye amekupa pumzi ya kufika Precious asubuhi ya leo, ndiye amekupa uzima ulionao asubuhi ya leo, ndiye anakupa ujasiri, tunakula tunakunywa.
Amen. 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 Amen.
Ni mfalme wa Wayahudi. Akawaambia hiyo haitanguki, nimeandika, nimeandika, mfalme wa Wayahudi, msinitake kunitungia mimi story nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakamweka pale, akaweka kibao. Ndipo majira saa 6 mchana kukawa na giza kuu pale Golgotha, kukawa giza kuu. Hapa sasa ndo penyewe hapa, hapa ndo penyewe hapa, hapa ndo penyewe hapa. Kukawa giza kuu kwa masaa 3 mpaka saa 9. Humo katikati humo, wakati wa giza, Yesu Kristo, ninamfurahia sana hapo.
Amen.
Hapo.
Amen.
Ndani ya masaa 3 hayo, kwenye huo ukimya huo, kwenye huo ukimya, sema ukimya, Kwenye huo ukimya, Yesu alishuka akamnyang'anya jamaa mamlaka na funguo za mamlaka.
Ukimya.
Tulikuwa hatuna uwezo wa kumkemea pepo akatoka, lakini kuanzia pale alivyomnyang'anya funguo za mamlaka, kwenye ule ukimya mle katikati kwenye giza kuna shughuli. Sema shughuli ilikuwa inafanyika.
Shughuli.
Sema shughuli.
Shughuli.
Wewe usiwe na wasiwasi wewe, sema shughuli. Leo ndio siku ya kufurahi, unanuna kwa Yesu. Wewe tumewekwa huru leo afu unanuna. Pale katikati shughuli ilikuwa inafanyika. Sasa hapa mamlaka ikachukuliwa. Nayo tumepewa kina Baraka na kina mchungaji Gaudesi. Tumewachia hata Precious wapo. Wamepewa hiyo mamlaka. Wakisema kwa jina la Yesu, pepo anakimbia. Kwa jina la Yesu, majini yanatoroka. Kwa jina la Yesu, mwanga anakimbia. Kwa jina la Yesu, mwanga hatasogea ndani ya nyumba yako. Kwa jina la Yesu, hakuna uchawi wala uganga juu yako.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Hiyo mamlaka tulipewa pale msalabani, alibakia pale, ndio watu wakaanza kusema kumbe tumekosea. Wakaanza kujilaumu wewe wenyewe, wakaanza kujilaumu. Alikuwepo mwanajeshi mmoja amebaki pale. Soma Biblia yako vizuri. Mwanajeshi akida, Biblia inasema akida alibaki pale. Alivyokuwa amebaki pale, akasema hakika kumbe huyu alikuwa mwana wa Mungu Bwana. Akaanza kujilaumu yule askari, tumemsulubisha mtu asiye na hatia. Akaanza kujuta, lakini alikuwa hana nafasi. Miujiza ikafanyika pale pale msalabani. Miujiza ikafanyika msalabani. Mtu mmoja alikuwa amefungwa pamoja na Yesu, amesulubiwa pamoja na Yesu, Amesulubiwa pamoja na Yesu. Wale wanyang'anyi wawili, mmoja akasema, Yesu, kama wewe ni mwana Mungu, usijiokoe na utuokoe. Huyo yeye akameliwa kichwa, akawameliwa kichwa na shetani. Yule wa pili akasema, Bwana, uturehemu sisi utakapokuwa katika ufalme wako utukumbuke. Yesu akatenda muujiza pale pale msalabani, akamwambia, amini nakwambia utakuwa pamoja nami katika raha ya milele usiku wa leo. Akawa amepata neema ya kuingia ufalme wa milele bure kwa bure. Sema amen. Sasa shughuli kaisha, majira ya saa 9 pale fainali katendeka, fainali katendeka, fainali katendeka. Saa 9 mara giza limetanda pale hekaluni. Palikuwa na pazia ambayo linatenganisha patakatifu na patakatifu, ambapo walikuwa wanaingia makuhani tu peke yao. Sisi mashemasi tulikuwa haturuhusiwi, akina Baraka sisi tulikuwa haturuhusiwi kuingia, wala wana wa kwaya hawaruhusiwi, ila makuhani tu ndio waliruhusiwa kuingia kule. Pale lile hekalu, Biblia inasema likaachia. Muujiza wa kwanza, pa juu mpaka nchi. Tunayo ruhusa sasa ya kuingia patakatifu. Piga Yesu makofi. Tunao ujasiri, tunazo nguvu, tunao uwezo, tunaingia tu, tunaomba. Baba, jaza nguvu watu wako. Baba bariki, Baba inua, anainua. Tunao ujasiri sasa wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Hatupelekwi na tena makuhani. Wape pole wale wanaopelekewa makuhani. Hatuombewi na mjomba wala shangazi tena. Tunao uwezo. Pazia imeachia, tunaingia wote. Mtazamaji wa CGM4, tunaingia, tunaingia patakatifu pa patakatifu. Tuna ujasiri. Bwana sifiwe. Hatuombei na mjomba wake, wape pole wale wanachukua maombi wanampelekea mtu fulani, yeye atakaombee baadaye. Unaniambia wewe umeiba. Haya, John Ben, mchungaji, nimeiba, ninaomba uniombee rehema. Hapana. Sasa hivi tunaingia, baba ninaumwa. Unaumwa nini? Typhoid. Hatuendi kwa mjomba wake wala shangazi yake kumwambia niombee, wala mama yake wala bibi yake. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wape pole. Ni tunasogea madhabahuni Precious. Naambia Baba, Bwana wa rehema ni rehemu, nimeposea, nimekosa mbele zako. Bwana ni rehemu, Bwana atakutakasa, Bwana atakutakasa. Kwa furaha sana akiomba mtu kwa imani, na utabarikiwa, na utainuliwa, na utafunguliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahitaji mengine unatakiwa ujiombee mwenyewe. Mengine unatakiwa ujiombee mwenyewe, sio peleka mjomba wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Pazia likapasuka. Tunazo mamlaka zote za kuingia patakatifu tena. Haijatosha, tetemeko la nchi likatetemesha nchi, mifupa makaburi vikaachiliwa, waliokuwa makaburini wakafufuka, wakaingia mjini, wakaanza kukutana na watu. Maana Yesu Kristo amechukua mamlaka, na hayo mamlaka ya kuzimu haikuweza kuwazuia tena. Wakafufuka, wafu wengi walionekana mjini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio Pasaka. Mwambie jirani yako, hii ndio Pasaka. Sema Pasaka hii.
Pasaka.
Mtikise jirani yako wewe. Tikisa, usimwogope, muamshe hata aliyesinzia. Mwambie Pasaka hii ya leo.
Pasaka hii.
Mwambie Pasaka hii hapa.
Pasaka.
Mwambie Pasaka hii hapa. Sasa hapo tunaingia ukurasa wa pili. Tunaingianga sura ya pili sasa. Amekata roho. Amekata roho. Pale ameenda kuvaa vazi jingine pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ameenda kuvaa vazi jingine pale. Amekata roho, akaisalimu amri. Akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Akaisalimu amri. Wakasema huenda huyu anamuita Elia aje kumnusuru. Lakini hapana, askari mmoja akapeleka sifongo. Akapeleka sifongo kinywani pake ili ainywe. Sifongo ilitakiwa ainywe alewe kwa sababu maumivu. Walitaka awe kama nusu kaputi. Unajua nusu kaputi? Wale wanaojifungua wazazi tunajua wale wa operation. Unadungwa sindano halafu unakufa. Unakuwa haupo, unakuja kurudi baada ya muda kidogo. Ndivyo walimpa ile sifongo. Walitaka azimie ili anapokufa asihangaike sana. Lakini Yesu alikataa. Alitaka akufie akiwa anasikiliza maumivu.
Amen.
Alitaka akufie akiwa yuko hai anaona.
Amen. Amen.
Hakutaka akufie akiwa katika usingizi. Hakutaka akufie akiwa katika ganzi. Ndio maana akasema imekwisha. Akakubali maumivu yale makali. Adui nao yule askari moja akaenda kuthibitisha, je, amekufa kweli? Akamchoma mkuki wa mwiba, akamchoma mkuki ubavuni, damu na maji vikatoka. Hakika amekwisha kukata roho.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Ijumaa. Ijumaa jioni kafika. Ilipofika jioni, Bwana asifiwe.
Yusufu mtu Arimathaya, Biblia inasema anautazamia ufalme wa Mungu hivi karibuni, anautazamia. Akaenda kwa Pilato akasema, ninaomba unipe ule mwili nikauzike. Ndipo akawauliza wanajeshi, eti yule ameshakufa kwani au bado? Pilato akauliza, ameshakufa? Wale askari wakamwambia yeye ashakufa muda mrefu. Basi Pilato naye kwa sababu naye ni kama alikuwa amepigwa na shoti ya kimungu, akasema sawa, mpeni kachukue. Akachukua. Hiyo ni Ijumaa jioni, akauchukua mwili wa Yesu Kristo akampeleka pale kaburini, kaburi aliyekuwa ameliandaa, hajazikwa mtu bado mle, akampeleka kalala pale. Ijumaa jioni, wanasema kabla ya maandalio ya Sabato, wakamlaza pale. Sasa basi, leo ni Juma ngapi? Jumapili ya Pasaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jumapili ya Pasaka, Mariamu Magdalena na mama yake Mariamu mwenyewe na wadogo zake kina Yose na kina Salome wakakimbia kaburini asubuhi na mapema. Wakina mama ni jeshi.
Amen. Amen.
Mpo, tutalibadilisha tuende kwa kina baba wawe jeshi kubwa. Akina mama ni jeshi Ewa.
kubwa.
Wakakimbia asubuhi na mapema, wanaenda kuupaka mafuta mwili wa Bwana Yesu. Wamefika kaburini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakakuta habari nyingine.
Amen.
Na Yesu nyingine, wakakuta kaburi liko wazi. Kwanza njiani wakajiuliza uliza, sasa tumeenda wanawake watupu, lile jiwe mlangoni tutaweza kulitoa kweli? Wakaanza kujiuliza, nani atatuzungurushia aliye jiwe? Kuchungulia hivi, pako wazi. Wakasogea, wakachungulia, wakaangalia, wakakuta hamna mtu mle, ila badala yake walimkuta malaika yuko mle. Ndo akawapasha habari, mnatafuta nini? Wakasema tumekuja kumtafuta Yesu aliyezikwa hapa. Malaika wakamwambia, malaika wakasimama wakawaambia, hayupo, hayupo, hayupo hapa, hayupo, hayupo hapa, hayupo, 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 Hayupo hapa, amefufuka, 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 Amefufuka.
Hapa. Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mariamu akakimbia kama alivyoambiwa na wale malaika, akawapasha habari wanafunzi, naye akamwambia Petro, akamwambia na Yohana yule rafiki yake na Yesu ambaye alipenda kulala kifuani pa Yesu, jamani Yesu hayupo kaburini, jamani Yesu hayupo kaburini. Wakakimbia kwenda kutazama. Mzee Petro ameshakuwa mzee sana, licha ya kumsaliti Yesu mara tatu, lakini alikuwa mzee, ameshapashwa taarifa kwamba unatakiwa, akaenda na yeye na kujikongoja na uzee wake. Lakini Yohana huyu aliye kifuani pa Yesu siku nyingi, ambaye ndiye ameandika kitabu cha Ufunuo, akaenda mbio mkuku mkuku. Si mnajua mbio za vijana, lakini mbio za kijana na mzee tofauti. Mzee Petro yeye yuko mdogo mdogo, kijana akaenda mbio akafika kaburini. Anafika anachungulia, anarudi. Sasa kurudi nje anamkuta mzee Petro ndo anafika. Mzee, ni kweli bana, njoo uangalie. Wakaingia wakakuta hamna, amefufuka kama alivyosema, amewatangulia Galilaya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yesu sasa pale alipofufuka akafanya kwanza muujiza wa kwanza pale pale kaburini. Basi akina Petro ameondoka, Mariamu amebaki pale, anaangalia ndani ya kaburi, anachungulia, analia, Bwana wangu, wewe Bwana wangu, au amemuiba ameenda kumzika pengine. Yesu pale pale akamtokea, lakini alimpofusha kwanza macho. Akamtokea, mama unalia nini? Akasema umemwondosha Bwana wangu. Yesu kashabadilika pale, amjui kama ni yeye. Unalia nini mama? Akanambia Bwana, kama umemchukua niambie basi. Anamwambia Yesu, amwambie alipomweka. Alifikiri mtunza bustani. Yesu atakushangaza asubuhi ya leo. Yesu Kristo atakushangaza mwaka 2026. Bwana atakushangaza. Bwana akushangaze kwenye biashara yako. Bwana akushangaze katika ndoa yako. Bwana akushangaze katika uchumi wako. Bwana akushangaze katika huduma yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mariamu amekazana kumuuliza Yesu. Yesu akamwambia, unatafuta nini Mariamu? Akamwambia, Bwana, kama umemchukua niambie basi mimi nitampeleka. Sasa imagine sasa mimi ndio Yesu, alafu nimefariki. Huyu anakuja anang'ang'ania, niambie yuko wapi?
Sasa umchukue mpeleke, utaweza kuninyanyua? Mariamu anasema nionyeshe basi, mimi nitamuondoa, nitampeleka kama umemficha. Basi Yesu akajifunua kwake. Akamwita Mariamu. Mariamu akajua ile sauti ya mwalimu wake. Kondoo wanaijua sauti ya Bwana wao. Leo nikikwambia sauti ya Gaudens utaisikia. Bwana asifiwe. Maana ni baba yako wa kiroho. Hata akikuita usiku wa manane utajua tu huyu ni baba, huyu ameniita. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akikuita usiku wa manane utajua, maana unaijua sauti yake. Hauwezi kupelekwa na upepo. Ndio maana tunawaambia washirika, tulieni madhabahuni pa Mungu, tulieni miguuni pa wachungaji wenu, ili kusudi kwenye ule upako wa uchungaji, kata naomba anakukumbuka katika maombi, kwa sababu nyie wote mko mikononi mwake, anajua katika ulimwengu wa roho. Nyie hamwezi kujua hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ndio muujiza. Yesu akamwambia Mariamu, nenda akawaambia wanafunzi wangu, waambie tukutane Galilaya, nimeshafufuka ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio leo tunasherehekea sikukuu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo afufuke leo katika maisha yako. Yesu Kristo afufuke katika ndoa yako. Yesu Kristo afufuke katika uchumi wako. Yesu Kristo akafufuke katika maisha yako. Ukawe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Ukageuzwe ukawe mtu mwingine katika jina la Yesu. Ukageuzwe ukawe mtu wa upako. Ukageuzwe ukawe mtumishi wa Mungu aliyepaka mafuta Roho Mtakatifu, aliyejaa uwezo, aliyejaa nguvu, wainjilisti kwa wainjilisti, watumishi wa Mungu kwa watumishi wa Mungu, waimbaji kwa waimbaji, mjae nguvu, maana tuliye naye ni mkuu, naye ameteswa, ameonewa kwa ajili yetu. Sema amen.
Amen.
Pokea upako wa Roho Mtakatifu mchana wa leo.
Amen.
Pokea uwezo wa jina la Yesu mchana wa leo.
Amen, amen.
Pokea mamlaka ya jina la Yesu mchana wa leo. Naye kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunazo mamlaka. Shetani hana ujasiri tena mbele yetu. Akituona lazima kimbie, lazima atoroke. Precious fire, precious fire, precious fire, precious fire. Yuko wapi yule ashika maiki hapo? Yuko wapi? Nataka kuisikia ile, nataka kuisikia ile. Precious
fire.
Baadaye akapaa akasema, nimewapa mamlaka na nguvu juu ya pepo wabaya, na kila mtakaloliombea duniani litatimizwa, mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Basi Yesu atalitenda kila neno, naye atashuhudia kwa ishara na ajabu zitakazofuatana nalo. Bwana asifiwe. Nayo mamlaka tulipewa ya kukanyaga nyoka na nge, naye shetani tunayo mamlaka ya kumshusha katika vilindi vya kuzimu, naye shetani tumepewa mamlaka ya kumsiba siba kiranga siba siba kiranga siba siba kiranga siba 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 siba. Uko wapi Precious Sound? Leo inabidi niwape adhabu. Sema simu moja hadi hapa. Twende.
Amen. Precious fire.
Fire.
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 Precious fire.
Fire. Jesus fire.
Fire. Jesus fire.
Fire.
Jesus fire.
Fire.
Jesus fire.
Fire.
Jesus fire.
Fire.
Yesu wetu ni moto.
Moto.
Yesu wetu ni moto.
Moto.
Yesu wetu ni moto.
Moto.
Yesu wetu ni moto.
Haya, ninaamuru juu. Wingu lianze kushuka.
Moto. Moto. Moto.
Wingu lianze kushuka.
Moto. Moto.
Wingu lianze kushuka.
Moto.
Wingu lianze kushuka.
Moto.
Wingu lianze kushuka.
Moto.
Wingu lianze kushuka. Wingu lianze kushuka.
Moto.
Katika jina la Yesu.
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 Moto. Moto.
Viziwi wakasikie. Yesu, shuka udhihirishe uwezo wako.
Moto. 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 Moto.
Katika jina la Yesu.
Moto. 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 Moto.
Weka maika huyu. Mama, una shida gani? Unasikia nini?
Madonda ya tumbo.
Madonda ya tumbo. Sasa hivi unajisikiaje? Unaumia?
Bado kidogo.
Bado kidogo, subiri hapo. Wewe shida gani?
Mimi nasikia mkono na ubavu.
Oh, mkono na ubavu vinauma. Imeisha hiyo. Wewe?
Hii mguu kwenye goti kumevimba.
Goti moja. Linauma. Wewe?
Macho na kidole cha mguu.
Vinauma. Wewe?
Nasumbuliwa na tumbo.
Nini?
Nasumbuliwa na tumbo.
Tumbo. Muda gani limeanza? Linasumbua muda gani? Miaka miwili, siku tano, si miezi nini?
Siku tatu.
Okay, huyu?
Nasumbuliwa na mapepo.
Eh?
Nasumbuliwa na mapepo.
Hayo yameisha, hayana nguvu juu ya Yesu. Wewe?
Una kichwa.
Mguu na kichwa. Hao wa nyuma wanataka upako. Hao wanataka upako. Naomba wazee wa kanisa simameni humo katikati. Tuanze na hao wagonjwa kwanza wapate muujiza humo katikati. Wazee wa kanisa, humo katikati. Alafu wale wanaotaka upako tutawawekea mikono wapokee upako, wataimba kwa namna ya ajabu, watahubiri kwa upako mwingi katika jina la Yesu. Yesu Kristo sio marehemu, sio hayati. Yu hai. Tumia namba moja, tumia namba moja. Chapu hiyo. Yesu njoo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu. Usifungue macho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe nipe huyo aje mbele hapa. Msoge.
Wako Kristo mwana wa Mungu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe ni mwana wa Mungu hai, Mwokozi.
Roho ya mateso. Haya, ninakuamuru kwa damu ya Yesu.
Achilia wingu lako katika siku njema.
Kwa damu ya Yesu. Haya, roho mwisho.
Mahali katika madhabahu wana wako wamesimama wakitegemea ishukayo ndani yao, wakapate uzima na afya ndani ya miili yao.
Roho mwisho. Roho mwisho. Simama kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru uweza na nguvu vitokavyo kwa juu vikawe juu yako. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, ninakuatisha shetani, ninakuatisha wewe, ninakuteketeza wewe jini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Roho ya Lucifer, roho ya Lucifer, roho ya mapepo, majini, nguvu za giza. Kwa damu ya Yesu. Mateso yako ikawa mwisho kuanzia sasa. Pokea uzima kuanzia sasa.
Haya ondoka, haya ondoka, mwachie huru, mwachie huru, mwachie huru, mwachie huru, mwachie huru, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Roho ya mateso ikawa mwisho. Mungu.
Ninaachilia uwezo wa damu ya Yesu Kristo niwezaye kumponya mwana wa Mungu.
Haya, roho zote za mapepo, nguvu za mateso kwenye miguu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, choma kanali, fire, fire, katika jina la Yesu, uzima ukaingia ndani ya mguu kuanzia sasa.
Bwana uliye hai, Bwana uliye hai, achilia ndani ya kila mmoja, achilia uwezo ndani ya mwili mmoja mmoja, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, uponyaji wako utokao juu ukashuke ndani ya watoto wako, ukashuke ndani ya wagonjwa, ukashuke wakafanyike kuwa wazima kwa jina la Yesu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Unasikiaje? Uko vizuri? Simama hapa, simama hapa, simama hapa, usiondoke hapa. Haya, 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 we Lucifer,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye ukombozi ikawaponye watoto wako Bwana, ikawaponye watoto wako Bwana Mungu, ikawaponye watoto kwa moto, kwa moto, moto, kwa moto, kwa moto.
roho kwa damu ya Yesu, fire, nguvu za mapepo, majini, nguvu za mizimu. Haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaachilia chemichemi ya uzima, ninaachilia chemichemi ya uponyaji, ninaachilia chemichemi ya uzima kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu.
Anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda. Haya, nguvu za mizimu, nguvu za mateso, kuanzia sasa, ewe pepo mchafu, pepo Lucifer, roho za kuzimu, kwa damu ya Yesu, pokea uzima kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kwenda katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, wana wako wakasimame, wana wako wakapokea uzima, wana wako wakapokea afya.
Kuanzia sasa akawa huru. Mwachie, mwachie. Haya, panda, anza kwenda, panda juu, anza kwenda, panda juu, anza kwenda, panda juu, anza kwenda, panda.
Yesu, ukawaponye Jehova, ukawaponye Bwana Yesu, vikachiliwe kwa jina la Yesu, ukawe mzima kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Haya, roho chafu, roho chafu, roho chafu, shika tumbo hilo.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la haya, ondoka, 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 piga kelele utoke kwa jina la Yesu.
Haya, haya, kwa damu ya Yesu, roho uliokaa ndani ya tumbo, haya, nakuamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chomoka ndani.
Piga kelele utoke, ondoka, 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 ondoka.
Haya, nakuamuru katika jina la Yesu, roho mwisho, roho mwisho, roho mwisho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chomoka ndani.
Ninakukamata kwa jina la Yesu, ninakukamata kwa damu ya Yesu. Haya, ninaachilia moto, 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 moto.
Haya, piga kelele, anza kwenda, piga kelele, anza kwenda, piga kelele, anza kwenda, piga kelele, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, katika jina la Yesu,
Huna mamlaka wewe, huna mamlaka wewe, huna mamlaka wewe. Haya, piga kelele utoke, piga kelele utoke kwa jina la Yesu Kristo mwana.
kwa damu ya Yesu Kristo, uweza na nguvu ikawe juu yako.
Wewe huna nafasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kumwombea huyo. Wako wapi wale? Wale walikuwa hapa wako wapi?
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, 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 moto.
Yule mama yuko wapi? Wewe usha mama huyo, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana achilia uponyaji, achilia ulinzi, achilia wokovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana wa majeshi, wewe ni daktari uwezaye kuachilia uponyaji ndani ya na kumpa katika tumbo. Hakuna ya tumbo wala hakuna zile chembe zozote za madonda ya tumbo, bali uzima wako Bwana ukatawale katika wake, ukatawale wake, akawe mzima, kawe mzima, kawe mzima.
Bwana akaachilia uponyaji juu yako kuanzia sasa, ukasafike kuanzia sasa, ukasafike kuanzia sasa, ukasafike kwa jina la Yesu. Bwana akuponye ukawe mzima katika jina la Yesu.
Yesu, achilia uzima, achilia uzima mwana wa Mungu, achilia uzima ndani ya wana wako, achilia uzima Jehova, achilia uzima Yesu Kristo.
Tuambie, unasikia nini? Unasikia nini? Unajisikia vizuri? Simama pale, simama pale.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mwokozi.
Wewe unasema
Mkono wako ni wa ajabu, nguvu yako ni kuu Bwana, haijawahi tokea kushindwa wala haijawahi kutokea kunyamaza kimya.
mike iko wapi? Mike nyingine iko wapi?
Wewe ni wewe yule ambaye ulisema ya kwamba utaponya watoto Watoto wako, utaponya wana
Yes. Mama, ulikuwa na Shida gani mama?
Naumwa mkono unyooki.
wako nao watatembea.
Uzima ukaingia ndani mwako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Na ufanyike kuwa wiko kila kuliwe kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, na kwa damu ya Yesu,
Mishipa regea, mishipa achia kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo ikapita juu yako kuanzia sasa.
kwa jina la Yesu kawe mzima.
Wewe ulikuja unasikia nini asubuhi? Angalia huko. Ulikuja unasikia nini asubuhi? Ulikuwa unajisikiaje?
Nawasha hapa kwenye macho.
Ulikuwa unawashwa? Ulikuwa unawashwa macho? Na nini tena?
Lakini macho yamepungua kwa kidole cha mguu ndicho kilikuwa kinauma.
Na nini? Kilikuwa kinakuuma. Sasa hivi kimepungua.
Kimepungua kidogo.
Katika jina la Yesu Kristo uwe mzima. Bwana akutetee na kupigania uwe mzima milele. Katika jina la Yesu, mwache Yesu. Bwana amekutendea. Mama, ulikuwa unasema ni nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mguu wa kulia pamoja na kichwa.
Mguu gani? Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ilikuwa ghafla tu mguu ukaanza kuuma, lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Lakini sasa hivi unasikia nini? Pigeni Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana akupiganie. Mama, ulisema ni nini mama?
Goti.
Lilikuwa linafanyaje?
Goti linauma tangu mwezi wa 12.
Sasa hivi
Sasa hivi maumivu yameisha.
pigia Yesu makofi. Yesu Kristo yu hai katika jina la Yesu. Dada, tumbo lilifanyaje? Ulikuwa unasikia? Tumbo lilikuwa linauma. Sasa hivi
Nimepoa.
limepoa katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, shetani asikuonee tena katika jina la Yesu. Wewe wale wanaotaka upako mko wapi? Yesu Kristo, uweza na nguvu toka kwako juu Kristo vikawe juu yako. Kristo akakufunike akakuatamie, ukawe chombo, ukaandaliwe na Kristo kwa ajili ya utukufu wake. Katika jina la Yesu ukatumike. Katika jina la Yesu Bwana akutumie kama chombo uje kukusudia maadui wakasambaratishwe mbele zako mara saba. Katika jina la Yesu pokea neema, pokea uweza na nguvu. Damu ya Yesu Kristo ikakuhifadhi salama. Kuanzia sasa ukawe mtumishi mwema ndani ya nyumba ya Mungu. Katika jina la Yesu, roho zinazofuatilia maisha yako, biashara yako vikapate kushindwa na kunyamaza kimya. Bwana akutetee, akutumie kama chombo. Roho za uharibifu zilizokusudiwa juu yako zikapate kushindwa. Kuanzia sasa, roho wa neema, roho wa neema akakufunike. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, muhifadhi salama mtumishi wako, ukamwandae kama chombo kwa ajili ya ufalme wako. Usimpite, usimpungukie. Mjaze Roho Mtakatifu, mjaze neema na kibali. Bwana ni chombo chako, adui asimshinde, dhambi isimshinde, mnyang'anyi asiharibu kazi yako ndani mwake. Katika jina la Yesu, pokea maradufu uweza na mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana kuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu kaendelee kuwa juu yako daima. Upako wa Roho wako Mtakatifu kawe juu yako maradufu. Kuanzia sasa ukaenenda katika neema ya Kristo. Ninabatilisha kila mipango na kila hila zote za